Alicherera kaliba kariena lilanga barobole inyanga bekanira inyanga Yesu alicherera kaliba kariena lilanga barobole inyanga bekanira wanda muliloko
Kaliba karena inyanga Yesu alicherera alilanga barobole.
wanda mubuweyi
Kaliba karena inyanga Yesu alicherera alilanga barobole.
wanda mubwiri.
Kaliba karena inyanga Yesu.
Asante kwa ile neno lako. Ninapoanza kutafsiri naalika neema yako. Mpaka kuniandama kupinga kanisa, Yesu ondoa. Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mmestuka kutuona ama mmefurahi? Tumefurahi. Basi yangu nilitaka mjue sisi ni wa hapa na tunawapenda. Kwa hivyo tunataka tupate mafundisho yetu. Kitabu ni Kutoka. Fungua Kutoka, alafu fungua Wakorintho. Fungua Kutoka 15 na ufungue Wakorintho wa pili 8. Najua kila mtu ako na Biblia, tutasoma, na kama una utasikiliza vile tutakuwa tunaendelea.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ni Kutoka 15
Penyewe.
kuanzia kwenyewe. Neno linasema hivi: Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamhimidi Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanzi farasi amewatupa baharini.
Bwana asifiwe. Amen. Siku ya leo tuko mahali hapa kwa sababu ya kushukuru Mungu kwa mema ambayo anatufanyia. Kwa sababu hawa wana wa Israeli walikuwa wamepatikana na mateso kwa muda mrefu, lakini siku moja Mungu aliweza kuwakomboa, akawatoa katika ile hali ngumu ambayo walikuwa ndani. Na leo tuko mahali hapa kumsifu Bwana kila mmoja wetu. Kuna mahali Mungu amekutoa, kuna mahali Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa mahali hapa, kazi yetu ni kushangilia, kurukaruka na kusema asante.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Biblia inasema kwamba kama umeokoka, Mungu ni nguvu zako, naye kila wakati wacha kuwa wimbo wako katika maisha yako. Hata unapoona hukumu gani, imba wimbo wa maombi. Unapoona uzito gani, imba wimbo wa maombi. Maana Bwana ndiye wimbo ambao wana wa Israeli waliimba kila wakati, walitaja Bwana Bwana, na akaweza kuwasikia na akawapigania, akawasaidia.
Yeye ni Mungu wangu nami nitamsifu, ni Mungu wa babu yangu nami nitamtukuza.
Yaani hakuna haja ya kusema lazima fulani afanye ndio nifanye, lazima fulani aende ndio niende. Huyo ni Mungu wako.
Amen.
Kwa hivyo unapomfanyia unafanyia Mungu wako. Haleluya. Usije ukabishana na mtu.
Yes.
Fanya kwa sababu unafanyia Mungu wako. Musa alifika mahali akasema huyo ni Mungu wake.
Yes.
Haleluya. Hata hakutaka kushare na watu. Bwana asifiwe. Hata wewe chukua tu Mungu useme yeye ni Mungu wangu. Na vile ni Mungu wangu nitamtukuza. Hali ngumu ambayo niko ndani atanitoa. Magonjwa ambayo inanitesa ataniponya. Kisirani kwa ndoa yangu ataondoa. Umaskini katika maisha yangu ataondoa. Yaani kila jambo ambalo unataka ita Mungu, mwambie wewe ndio Mungu wangu. Haleluya.
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Yule ambaye anapanga vita ya kupigana na maisha yako, kupigana na boma lako, kupigana na nyumba yako, Mungu anasema yeye atapigana kwa niaba yako.
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake
Hebu msaidie.
wateule wazama katika bahari ya Shamu.
Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba wateule, wale watu ambao walikuwa wameungana na hao watu kwa sababu ya kutesa wana wa Israeli, wote walizama. Magari yao ilizama.
Amen.
Lakini Mungu alikuwa amesikia kilio cha wana wa Israeli. Na akaweka ahadi ya kwamba sitawawacha muaibike kama mnanitegemea.
Amen.
Na hata wewe kama unamtegemea Mungu hakuna siku utaaibika. Hata ile magumu unaona inaenda kuisha katika jina la Bwana. Maana kama hao walikuwa na magari, walikuwa na mafarasi, walikuwa na kila kitu, walikuwa na pesa. Lakini wana wa Israeli ambao walikuwa wanyonge, Wakamtegemea Mungu peke yake.
Yes.
Mungu hakuwaibisha.
Amen.
Najua kazi ambayo nafanya hapa si ati kila mtu anafurahia. Bwana asifiwe. Watu wataanza kuongea mambo tofauti.
Yes.
Haleluya. Lakini kwa sababu wewe umebeba mzigo ndani ya moyo wako, unaona nisipofanyia Mungu hii, nisipofanya kanisani, nisipoenda kuimba kanisani, yani umebeba mzigo wa kukuja na kumtumikia Bwana. Hebu kuja na umtumikie bila kuangalia kushoto wala kulia wala rafiki wala ndugu.
Yes.
Mwangalie Bwana aliyekuita.
Vilindi vimefunikiza walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba Bwana mkono wako wa kuume ulipata nguvu na utakushika wewe, utakutoa penye umefungiwa na utakuleta mahali ambayo inafaa.
Yes. Amen.
Hiyo mkono itafika kwako, itatoa magonjwa. Hiyo mkono itafika kwako, itatoa malaana, kwa sababu mkono wa Bwana ni mrefu, tena ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Majini haiwezi kukaa ndani yako. Ukiamini jina la Bwana, Mungu atachoma majini, hataangamiza yote, nawe atakusimamisha imara. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa vita.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ako na mamlaka. Mungu wetu ana vitu vyote. Haleluya. Ambia mwenzako usikate tamaa.
Bwana, mkono wako wa kuume umewatesatesa adui. Kwa wingi wa ukuu wako wameangushwa chini.
Bwana asifiwe. Bwana, mkono wako umesetaseta maadui na wakaangushwa chini.
Yes.
Sasa maadui wote wanaangushwa chini katika jina la Bwana. Kuna mtu hapa amechikuja kwa sababu maadui wamemvamia. Wote wanashikwa mara moja, wanaangushwa. Haleluya. Hata wainuke katika njia gani, Mungu anakujua. Wakiinuka kwa mashamba, Bwana ako. Wakiinuka kwa ndoa yako, Bwana ako. Wakiinuka kwa huduma, Bwana ako. Haleluya. Haleluya.
Wapeleka hasira yako, nawe huwateketeza kama mabua makavu.
Mungu amana bariki maandiko. Tunaona kwamba anawateketeza kama mapua makavu. Wakati anawatupa baharini, anawasanya maadui zako na anawateketeza.
Amen.
Maadui ni magonjwa.
Yes.
Maadui ni vitu ambavyo zimetumwa kwako kukuhangaisha.
Amen.
Maadui ni umaskini.
Amen.
Si ati maadui ni ndugu yako na dada yako.
Yes.
Maadui ni mambo mabaya ambayo inafanyika katika maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe usiweke uadui kwa ndugu ama kwa rafiki.
Yes.
Maadui ambao Bwana Mungu anasema ni maadui ya shida fulani ambayo imekuhangaisha katika maisha yako.
Yes.
Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kitabu cha pili, Wakorintho wa pili 8.
Wakorintho wa pili 8 nitaanzia penyewe. Tena ndugu zetu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao.
Haleluya! Haleluya! Yaani sijui niseme nini kwa hiyo maandiko. Wana wa Israeli, wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa sana.
Yes.
Bwana asifiwe. Watu wakaona ni watu wanyonge.
Yes.
Haleluya. Wakaona hakuna kitu wanaweza. Bwana asifiwe sana. Wanasema katika hiyo hali ya udhaifu na unyonge, Bwana aligeuza ile laana, ile unyonge, akawatia nguvu, ile umaskini akatoa, akawatajirisha. Sasa tunatajirika katika jina la Yesu. Umaskini toka. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia kama wewe ni Mkristo kila wakati unajazwa.
Yes.
Bwana asifiwe. Na wakati unajazwa unakuwa tu yani huna haja. Haleluya. Unawajia maadui kazi yao ya kusengenya, wewe unaenda. Wanaongea kwa vikundi, wewe unaenda. Wanaongea mabaya, wewe unaenda. Kwa sababu Bwana anasema atakeusha. Watu wanakuita wewe ni maskini.
Yes.
Watu wanakuita wewe ni mnyonge. Watu wanakuita majina majina.
Yes.
Hey, Mungu anasema atabadilisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ile Boma ambayo ilikuwa haina nyumba mzuri itajengwa katika Jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Wale watoto, boma ambayo haijawahi somesha, ukiokoka umkubali Kristo utasomesha.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Alafu si wanasema kwamba hawakutajirika bure. Katika ile unyonge wao, katika ile utoko wao, walijitolea kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Walihudumia watakatifu. Haleluya. Walijenga hekalu la Bwana. Haleluya. Walisaidia maskini ambaye alikuwa hawezi. Bwana asifiwe. Waliinua yule ambaye alikuwa ameanguka wakamuinua juu. Bwana asifiwe sana. Na Bwana alipoona jambo hilo, aliweza kuwainua zaidi. Aliweza kuwafungulia zaidi. Aliweza kuwatembelea. Sasa sisi tunataka tujiangalie katika mioyo yetu. Tukitaka tubarikiwe, fanya bila roho ya kinyongo. Fanya bila kutai ndugu yako. Fanya bila kusema na bishop. Fanya bila kusema na ndugu yangu. Fanya bila kusema na pastor. Fanya kwa sababu unataka utajiri ikuje kwako. Na yule ambaye anakaa hataki kujitolea, wacha akae. Haleluya. Hata wakati baraka zinamwagwa, baraka zitaangalia na zitaenda penye zinatakikana. Usikae tu, baraka zitakuja na utapata. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua vile mnajenga, kuna mtu anasaidia. Lakini sasa tena shetani akijua tu huyu mtu anabarikiwa ataanza kusema kama si mimi.
Yes.
Na akianza hivyo baraka inafaa afanye na afanyie baba yake aliyemkomboa. Asifanyie mtu. Bwana asifiwe. Maana tumeona wana wa Israeli baraka zilienda kwao kwa sababu walisema hao wanamtumikia Mungu baba yao. Halafu tumekuja hapa tumesema kwamba katika unyonge na kudhulumiwa na kunenwa vibaya wakatenda mema katika watakatifu. Watakatifu ndio hao. Bwana asifiwe. Hakuna watakatifu wengine. Huyu mtu anatoka hapa mpaka huko Marakoni na miguu. Na ametoka huko kwote kwa sababu yako. Huyu anatoka wapi? Huyu anatoka wapi? Wewe utumii. Baraka zitatoka wapi? Utakaa kwa benchi miaka enda rudi. Bwana asifiwe sana. Mpaka ushindwe na hii kanisa, baraka zilienda wapi?
Yes.
Na matendo yako je? Inakuruhusu kubarikiwa? Matendo yako mwenyewe unaona mlango itafunguka. Unajua hata ukifanya kitu kidogo na ufanye kwa moyo, utabarikiwa kuliko mwenye amefanya kubwa na kujisifu.
Yes. Yeah.
Haleluya. Mimi napenda hata nikipea mtu shilingi 10, huwa nampea kwa roho na ninangojea baraka sana. Bwana asifiwe. Kuliko hata utoe 500,000 unapea mtu lakini kinyongo na kujisifu kwingi na majivuno, hiyo unafunga njia zako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa najua nyinyi ni watu wazuri, huwa mnahudumia watakatifu. Si ndio? Hao watakatifu na wahudumia vile. Kwa hiyo nataka kwenda kwa meza yenu leo tutandaze kabisa. Bwana asifiwe. Sababu leo maboksi yenye huwa mnabeba mtapea mimi. Haleluya. Mwenye maboksi amefanya nini? Amefika. Haleluya. Kama hakuna hiyo sasa sijui tutasema nini. Hebu endelea.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
Bwana asifiwe sana. Si hivi tu, walifanya mambo wakajitoa hata kuja kwa mikutano bila kusukumwa, bila kulazimishwa, walikuja kwa mikutano. Bwana asifiwe sana. Walifunga wakiomba kwa ajili ya kanisa kusimama. Bwana asifiwe sana. Walitembelea washirika ambao hawakukuja kanisani. Haleluya. Waliona wale wamevunjika moyo wakawatia moyo. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa hapa Korinto huwa najivuna sana.
Amen.
Endelea, endelea.
Amen.
Endelea.
Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile alivyotangulia kuianzisha.
Bwana asifiwe. Hata tukamuonya Tito. Huyu ni nani alimleta hapa?
Bishop.
Nani alimleta? Ama alikuja peke yake? Bwana asifiwe. Kwanza hata ulikuwa mjui.
Yes.
Nikamleta hapa nikasema huyu ni fulani. Na ninamwacha hapa kuniakilisha.
Yes.
Kwa hivyo inafaa niakilishe vizuri.
Amina.
Vizuri. Asipoakilisha vizuri hatuelewani.
Amina.
Huyu nilimleta hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Naangalia najua, oh, wamefika mahali fulani. Yaani mawasiliano ni kitu muhimu.
Yes.
Hiyo inaleta watu kuwa pamoja. Hiyo ndio kuwakilisha. Sasa unaona Tito alitumwa, na alipotumwa alienda kuwakilisha Paulo.
Amen.
Si ati sasa Tito alikuwa amechukua kanisa, alienda kuwakilisha Paulo. Unajua kuwakilisha ni tofauti.
Yes.
Kama mimi ni mwanasiasa ama nani, alafu niende mahali, si ndio? Nikienda mahali nimetumwa na huyu, nitasema mimi naitwa Bishop Malenya, nimetumwa na Nixon kuwaletea hii.
Amen.
Na amesema hii na hii.
Yes.
Hiyo nimewakilisha vizuri.
Amen.
Siwezi hata nasema mnajua mimi ndio nataka kura kwa niaba.
Yeah.
Hapana.
Bwana asifiwe. Hata watu watanishangaa na huyu naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Tito alitumwa kwa kanisa kuenda kuwakilisha Paulo.
Amen.
Na akaleta ushuhuda ya kwamba penye umenituma watu wako salama. Kile wanapungukiwa huko, kanisa wameweka mabati nusu, imebaki nusu. Kwa hiyo wanahitaji maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tuendelee tuone.
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
Haleluya. Bila mko na elimu na vitu vyote, shirika na kuwa watu wa muhimu, kuwa watu wa kujitoa, kuwa watu wa kushikana mkono, neema isiti kwenu. Hata ikazidi mahali penye hii maneno yenye inasemwa, tunasema neema isiti na hakuna hii maneno hamfanyi. Kweli neema itasiti. Bwana asifiwe sana. Itasiti kwa sababu hicho Bwana anasema. Lazima tufate maandiko inasema nini. Na hii maandiko tukifuata tutakuwa washirika wazuri sana. Bwana asifiwe. Najua hii tunaenda kupanua tena. Kama wewe ndio unajenga unafikiria umemaliza, bado uko na kazi.
Yes. Amen.
Bado uko
Na kazi. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sababu tutaleta hapa vyombo.
Yes.
Hata mtu akitaka kucheza alipwe, maana wanapenda kulipwa, tutamlipa. Na kanisa litafanya nini? Bwana asifiwe. Na watu watapona hapa na wataleta wengine. Haleluya. Kwa hivyo kama unajenga na umechoka, pole. Ambia mwenzako mwenye kujenga pole. Sababu bado ndio
Yes.
unachoka tu haraka. Bado. Ushiriki kazi sana, eh?
Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengi nijaribu unyofu wa upendo wenu.
Yaani tunataka kufuata upendo wenu. Bwana asifiwe. Tutaki kuamrishana, tunafuata upendo wenu.
Yes.
Upendo wenu kama ni upendo wa kutoka ndani, Mungu ataturuhusu kushirikiana na nyinyi.
Yes.
Amen.
Na kama ni unafiki, utaona hata kukuja hatutakuja. Hata kuwakumbuka kwa maombi hatutawakumbuka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tufate upendo wa ukweli kwa ajili ya kushirikiana na kueneza Injili ya Yesu Kristo. Kueneza Injili ya Yesu si lazima bishop ama pastor. Hata wewe mshiriki unaeneza Injili salama. Maana uliambia mgonjwa akuja akapona, maana unacheza ngoma kanisani ama keyboard, hiyo ni kueneza Injili. Maana ulisimama ukatoa ushuhuda, hiyo ni kueneza Injili. Bwana asifiwe. Maana ulipiga chai ukaleta mafundi kama waka hapa, hiyo ni kueneza Injili. Haleluya. Ulitoa mabati, hiyo ni kueneza Injili. Yaani kueneza Injili iko na mambo mengi. Sio tu ati kusimama kuhubiri.
Yes.
Kila kitu kizuri ambao unafanya katika nyumba ya Bwana, hiyo ni kueneza Injili. Unaeneza Injili namna gani? Sababu mimi nitatoka nasema uliona? Nikiona kama huyu chairman huko, mtu mwenye aliona akileta kitu hapa atasema, oh, huyo ndiye alileta Jumapili simiti. Unaona watu hao watoto utaona tu hata kwa shule, oh, huyo mwenye anapita si ni yule mwenye alileta simiti kwa kanisa yetu. Sasa hiyo ni kueneza nini?
Injili.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapofanya mambo mazuri unajifanyia, haufanyii mtu.
Yes.
Amen.
Haleluya. Unafanyia nani? Unajifanyia wewe na baba yako aliye juu.
Yes.
Haufanyii mtu. Sawa?
Yes.
Haya, Soma hapo.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Yaani napenda hii mstari. Bwana asifiwe. Haleluya. Alifanya Yesu kuwa maskini, wakamtesa, wakampiga mijereti, lakini yote alikuwa anafanya sisi tutajirike katika imani na tutajirike katika maisha.
Yes. Yes. Yes.
Sasa Yesu aliteseka kwa niaba yetu. Ile magari tunatembelea, Yesu ndiye alifanya kuchapa kwake sisi tukaipata.
Yes.
Ile nyumba mzuri Yesu ndiye alifanya tukaipata.
Yes.
Haleluya. Wale watoto wazuri Yesu ndiye alifanya tukapata.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu aliteseka akapigwa kwa sababu sisi tupate utajiri wa kiroho na wa kimwili.
Yes.
Haleluya. Yaani wewe unalala na mimi naenda. Haya, soma hapo.
Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili lawafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda hata katika pia.
Si unaona anasema hii Paulo anasema kivyake. Ndio umetenda tu mwaka mmoja umechoka. Paulo ndiye anasema. Bwana asifiwe sana. Ndio umetenda tu miaka 2 umechoka. Haleluya. Ndio umeimba tu hapa siku moja umechoka. Ati kwa sababu mimi vile niliimba ai nimechoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi sitakuwa nikisema ninaenda kwa branch.
Yes.
Nitaenda tu ili nione wa mambo hii.
Yes.
Nimeona tu.
Amen.
Hakuna hata maji. Nimeona tu. Huyu akihubiri ama huyu nani? Hapa ikauke. Naonaje? Aanguke tena nyinyi mtatoka. Ama mtasimama? Hata mimi tu nikianguka hapa mtasimama.
Ah.
Mbio zenye mtatoka hapa.
Amen.
Hawa ni watu muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Tukishikana nao na tushikane kutoka ndani, ni watu muhimu kwetu.
Amen.
Wanatuwakilisha kwa Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaongea na Mungu na Mungu anatutendea yale tunataka. Bwana asifiwe. Wanatuombea na Mungu anajibu maombi. Haleluya. Hebu soma hapa alafu ukae chini.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya
Basi timizeni na muendelee kutenda hivyo hivyo vile mlikuwa mkitenda tangu mwanzo. Kitu gani kilikuja kikakufunja moyo? Bwana asifiwe. Wale wanaenda mkutano ya Alhamisi mkono. Kitu gani kilikuja kikakufunga? Beba mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale kila Jumapili ameweka bidii kukuja wako wapi? Abantu bali mno benya kuikanisa. Kitu yenye nimeona benya bakholeshi. Bwana asifiwe. Shikira bashirimo bado kuna. Haleluya. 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 Lola haleluya hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako unafiki ni dhambi. Unafiki ni dhambi. Kama unapenda sema unapenda, kama hupendi sema sipendi.
Sipendi unafiki.
Haleluya. Kwa sababu wakati unaficha inakufungia njia zako bure. Maisha yako inakosa amani. Mimi napenda mtu wa kuongea. Mtu wa kuongea ataokoa mahali.
Amen.
Wa kunyamaza ataua kanisa. Haleluya. Ataua kanisa la Mungu bure. Kama umepasika sema na upige mkutini uambie Mungu nisamehe. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati ninahubiri, yule mtu ambaye amebeba mzigo ya mwenzake, yaani umebeba maneno ya watu, umesengenya huyu jana, huyu juzi, huyu. Sasa umekaa tu. Hata baba wanaruka. Hata wakihubiri na watu. Yaani umechoka, hata huna habari. Bwana asifiwe. Lakini watu wenye neno liko ndani yao, wakati injili inapita pia wanaguswa. Wanaona wanajengeka mahali. Kuna mahali wanajengeka. Lakini wale ambao wana neno hata nini. Bwana asifiwe. Nani anaendaga rafiki?
Wako.
Nani sijui ako hivi. Yaani hata hakuna kitu anajielewa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama hujielewi leo utajielewa. Maana tunataka kuomba na kutubia watu wajielewe.
Amen.
Tunataka watu watubu wajielewe ya kwamba wameokoka, Kristo ni Bwana. Na neema yuko juu yao.
Na mimi ni mgeni na naenda. Si ndio? Yes. Sasa utaongea tu nyuma yangu, unajua akikuja anatuambianga kitu. Mimi nimeenda, nimeshangiliwa mahali, nimekaribishwa, nimekaa. Na wewe bado huku unabaki. Tusimame. Wale watu ambao nimesema wamechoka. Una amani hata ukijaribu kuwa na nguvu ya kuomba imekuwa shida. Kuja. Waimbaji wako? Wimbo.
Heri wamtumainio Bwana.
Kuja mbele kama umechoka. Tuombee Mungu akuinue kutia imani. Kuja mbele.
Heri wamtumainio Bwana. Mama wamtumainio Bwana.
Kuja kama uko na unyonge nikuombee Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu akusamea, kufungua, kuondoa katika ile mambo ambayo umepitia magumu.
Kanisa la mtumainio Bwana.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako. Tazama wapendwa wamekimbilia jina lako siku ya leo. Ni kwa ajili wamepitia katika vitisho mbalimbali. Wakavunjika moyo, wakakosa imani. Baba, watie nguvu, watie imani. Watendee mema katika nyumba zao. Watendee mema katika maisha yao. Na kuwafunga Yesu ondoa. Jaribu kuandama Yesu ondoa. Mitego ya kila aina Yesu ondoa. Asante Bwana, maana utatenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Haya, wagonjwa, endelea.
Heri wamtumainio Bwana.
Wagonjwa, kama wewe ni mgonjwa kuja.
Wazee wamtumainio Bwana. Vijana wamtumainio Bwana.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya uponyaji. Kuza wapendwa wapate uzima, tutasema na asante. Pepo wa magonjwa ya kila aina nakemea kwa jina la Yesu toka. Shetani wa magonjwa toka. Jina la Yesu toka. Baba, watakase, waponye, maana unaweza. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Tunaombea kanisa yote. Kuja hapa tukitakase tuombee. Kuja hapa hata kutubu, Mungu nipe nguvu, imani na shetani, washiriki wote.
Tukuje wote mbele kuchukua imani.
Hata kujitakasa, ambia Bwana akutendee mema, akuondolee udhaifu wa kila aina, majaribu, mitego, kila mambo mabaya ambayo istahili mbele yako tunaikataa katika jina la